Hali gani ndugu mpenzi mfuatiliaji wa AYU TV, na siku ya leo tumekuletea changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo mawakala. Basi tuende moja kwa moja kwa wakala mmoja ambaye atatufafanulia zaidi changamoto ambazo wanazipitia katika kazi yao. E bwana, kama nilivyokuahidi, nishafika kwa wakala mmojawapo, ataenda kutujuza changamoto gani ambazo wanapitia katika kazi zao. Kaka, habari?
Safi kabisa.
Ndio, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Wapound Cheo.
Okay, unaitwa Wapound Cheo. Ni jina la brandi au ni jina lako halisi?
Naweza nikasema hii ni branding name ambayo sana ninaitumia katika shughuli zangu na kazi zangu, lakini ni jina maarufu sana ambalo nimetumia tangu nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo nilipenda na ninalitunza na ninaliheshimu na ninalitumia katika kazi zangu.
Okay. Na hapa tuko mtaa gani, labda kwa wateja ambao wanatamani labda kutoa pesa au kuweka pesa, hem tuelekeze location.
Location yangu mimi nipo mtaa wa Nyumba Tatu na ni kata ya Ilala. Ni barabara ambayo ni Pawaga Road kama unatoka Iringa mjini. Asante.
Asante sana, ameelekeza vizuri. Kwa hiyo ndugu unayetutazama sasa na kutufuatilia kupitia AYU TV, maelekezo ametoa ni mazuri kabisa ambayo yanaweza kukusababisha ukaweza kufika eneo husika. Sasa kaka bwana, kuna maswali mengi ambayo watazamaji wamekuwa wakijiuliza. Wako wengine ambao wanatamani kufanya kazi kama unayofanya wewe ya uwakala. Je, labda ni changamoto gani ambazo kama mawakala mnapitia mnazopitia ambazo muda mwingine unaweza ukaa ukafikiri mbali sana ukawaza labda ukatamani hata kuachana na uwakala pia. Changamoto gani ambazo huwa mnapitia kama mawakala?
Asante sana. Awali ya yote, kabla ya kujibu swali la changamoto, mimi niseme kwamba mtu asiogope kufanya uwekezaji katika kitu chochote kile anachokipenda ama anachokiona kama ni fursa katika maisha yake. Lakini kila kitu na kila kazi ina changamoto yake. Uwakala nao pia una changamoto yake. Lakini kama unataka kuanza uwakala, nimkaribishe mtu na asiogope kukutana na changamoto. Lakini uwakala una changamoto zifuatazo, nitazungumzia tu changamoto nne kwa siku ya leo. Changamoto ambazo tunazopitia mawakala kiuhalisia ni nyingi sana, lakini moja ya changamoto ama changamoto ya kwanza ambayo tunakutana nayo mawakala huwa ni mitaji. Kwa hiyo unaweza ukakuta ni wakala lakini una kiwango kidogo cha fedha ambacho umekiwekeza katika shughuli yako, lakini kulingana na location yako bado inakuhitaji uwe na kiwango kikubwa ili uweze kumridhisha mteja ama kumkizi mahitaji mteja ambayo anayahitaji. Kwa hiyo unakuta kama una kiwango cha fedha kidogo, pia kufanya kazi inakuwa ni vigumu. Hicho ni kitu cha kwanza ama ni changamoto ambayo inayotukabili sisi. Lakini changamoto ya pili ambayo inatukabili pia mawakala huwa ni swala zima ama jambo ambalo naweza kusema ni utapeli. Utapeli sana ni kwa jamii ambayo tunaishi nayo ama jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo unakuta wewe unapambana kupata kitu, lakini kuna watu pia wanapambana pia kukurudisha nyuma au kukuangusha. Kwa hiyo unakuta unapoteza kile ambacho kingekuwezesha wewe kufika mahali fulani ama kingekusogeza. Kwa hiyo unakuta inafanya kazi ya uwakala kuwa ngumu. Kwa hiyo umakini sana unapokuwa ukifanya kazi ya uwakala ni vyema kuwa nao ili kuepukana na changamoto kama hii ya utapeli. Lakini pia changamoto nyingine ambayo ni ya tatu ni swala la mtandao kusumbua, ama naweza nikasema kufeli au kuyumba kwa mtandao. Unakuta uko katika kuhudumia ama unaweza ukawa unahudumia mteja, lakini mteja ana haraka ama kuna mahali anataka kwenda. Unaweza ukamhudumia mteja muamala kwa namna fulani, usitoe majibu kwako ama kwake mteja, lakini mteja akawa ameenda. Huenda mteja akapata ama asipate. Kwa hiyo kama akipata kule, wewe unaweza usipate ujumbe huku. Inabidi wewe uwe makini sana kufuatilia orodha ya miamala yako. Na kama hatopata tena mteja kule, mteja anaweza akarudi kwa namna nyingine ambayo inakupunguzia imani kwa mteja kwamba wewe huenda unafanya huduma babaishi ama unatoa huduma ambayo sio sawasawa. Na ya mwisho kabisa ambayo naweza nikazungumza kama ni changamoto katika shughuli yetu ya wakala, na changamoto ya mwisho kabisa ambayo tunaizungumzia hapa ama ninaweza kuizungumza kama changamoto ya nne, huwa ni makosa ambayo pia yanafanywa na wakala. Wakala mwenyewe anaweza kaifanya kazi ikawa ina changamoto. Moja ya kwanza huwa ni utumaji wa pesa kimakosa. Kwa hiyo usipothibitisha miamala ama majina ya Ya mteja ambaye unayemhudumia huenda ukakosea. Kwa hiyo unapokosea muamala ikaenda fedha kwa mtu mwingine, utakuwa na jukumu ya kurejesha hiyo pesa. Kwa hiyo unaporejesha muamala unaweza ukakuta huko katika muda ambao ni sahihi katika kurejesha au umepitwa. Unapopitwa tena sasa, ile inakuwa sio jukumu lako tena kurejesha huo muamala, labda swala la huduma kwa wateja waingilie kati. Na inapokutikana kwamba mteja tayari ameshakwisha kutoa ile pesa kwenye akaunti, ndipo changamoto inapokuja wakala kupoteza. Kwa hiyo katika changamoto hii ya makosa ambayo yanafanywa na wakala, tunashauri sana wakala awe na utulivu na awe na utulivu wa akili kipindi anapokuwa anahudumia.
Ya ndugu mpenzi mtazamaji wa AYU TV, nadhani umeyapata mengi kutoka kwa wakala wetu wa paundi, na kuna baadhi ya vitu ambavyo umejifunza, na hapo hapo unaweza kupata majibu kwamba unaweza kufanya biashara au huwezi kufanya, lakini usikate tamaa. Labda tumsikilize wakala wetu wa paundi kwamba ni ushauri gani ambao anaweza akawapa watu ambao wana mawazo au wanatamani kufanya biashara kama anayofanya yeye. Karibu.
Asante. Mimi ninachoweza kusema kwamba changamoto ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ambaye anayefikiria kufanya kazi ya uwakala namkaribisha na awe tayari kupambana na changamoto, kwa sababu changamoto katika maisha hazikwepeki. Kwa hiyo ni kuwa na ufanisi na kuwa na nidhamu ya kazi ya uwakala. Kama tunavyokuwa tukifanya kazi zingine, tunakuwa na nidhamu. Hivyo hata kazi ya uwakala utaweza. Ni kazi nyepesi, ni kazi ambayo ukikaa vizuri itakuwa nzuri pia na utaipenda kama shughuli zingine za ujasiriamali na utaendelea na maisha. Asante.
Asante sana, nadhani umeshapata ushauri hapo. Ulikuwa na mimi Ayubu Menandi kutoka AYU TV, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Asante sana.